Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu katika mustawa wa pili wa kujifunza lugha ya Kiarabu. Ikiwa hii ni mara yako ya kwanza kuwa nasi, basi usikose kufuatilia mustawa wa kwanza. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa wengine.
بدأت حكاية شرف العربية عندما اختارها الله لتكون لغة كتابه وشريعته، حتى بلغت اللغة العربية بفضل القرآن الكريم مدى لم تبلغه أي لغة أخرى في الدنيا. فالعربية لغة كل مسلم، والعربية لغة الأمة قاطبة، والعربية لغة أهل الجنة.
Mpenzi mtazamaji, karibu katika halqa ya 11 miongoni mwa halqa za nahwu. Katika halqa hii tutajifunza namna ya kutia i'rab fi'l al-madhi, al-fi'l al-madhi. Vipi unakitia i'rab fi'l al-madhi? Na anwani ya halqa hii ni bina'ul fi'l al-madhi, bina'ul fi'l al-madhi. Na kutokana na anwani hii tunafahamu ya kwamba fi'l madhi hukumu yake inakuwa ni bina, ai inakuwa mabni, mabni katika hali zake zote inakuwa ni mabni, na ndio maana tukasema bina. Kwa hiyo al-fi'l al-madhi hakiwi mu'rab, hakiwi marfu' wala mansub wala majrur wala majzum, bali kinakuwa mabniyun daiman, kinakuwa ni mabniyun. Na kitendo hichi kinakuwa na hali tatu. Katika hiyo bina ina hali tatu katika fi'l madhi. Ima iwe mabniyun ala dhamm, hiyo fi'l madhi ima iwe mabniyun ala dhamm, hali ya kwanza. Hali ya pili ima iwe mabniyun ala sukun, na hali ya tatu ima iwe mabniyun ala al-fath. Wakati gani inakuwa mabniyun ala dhamm, na wakati gani inakuwa mabniyun ala sukun, na wakati gani inakuwa mabniyun ala al-fath? Tutachambua hali moja moja. Hali ya kwanza, yubna ala dhamm au yubna al-fi'lu al-madhi ala dhamm idha ittasala biwawi al-jamaa. Fi'l madhi inakuwa mabniyun ala dhamm wakati gani? Pindi itakapounganika na wawu al-jamaa, pindi itakapounganika na wawu al-jamaa. Ittasala maana yake ni kuunganika. Ittasala al-fi'lu al-madhi bikadha, kimeunganika kitendo cha madhi na kitu fulani, au biwawi al-jamaa. Ittasala al-fi'lu al-madhi biwawi al-jamaa, kimeunganika kitendo cha fi'l madhi na wawu al-jamaa. Pia ittasala inakuja kwa maana ya kupiga simu. Ittasala Ahmad bisadiqihi, amempigia Ahmad rafiki yake. Ittasala Ahmad bisadiqihi, maana yake inakuja ni kupiga simu. Na hapa katika kaida hii ina maana ya kuunganika, yani kitendo cha fi'l madhi kitakapounganika na wawu aljamaa basi kinakuwa mabniyun ala dhamm. Mfano, alfallahuna zara'u alqamh, alfallahun zara'u alqamh. Alfallahun, alfallahun ni wakulima. Zara'u alqamh, wamelima ngano. Zara'u ndiyo kitendo cha madhi, ndiyo kitendo cha madhi. Tukitizama kitendo hichi asili yake ni zaraa, herufi tatu. Hiyo ndio asili ya kitendo, lakini hapa kimeunganika na waul jamaa, yani wau ya watu wengi, wau ya watu wengi, wau ya kundi. Hata salatul jamaa imeitwa hivyo, swala ya jamaa imeitwa salatul jamaa kwa sababu inakuwa ni swala ya watu wengi, kuanzia watatu na kwenda mbele. Na hii waul jamaa ni dhamir, ni dhamir ambayo inaunganika na kitendo, inaunganika na kitendo, na dhamiri hii inaunganika na kitendo kwa kujulisha ya kwamba kitendo hichi kinawahusu watu wengi wanaume, yani dhamiri ya hum, ya hum. Fi'l madhi ikiunganika na waul jamaa, maana yake inawazungumzia watu wengi wanaume, yani hum, wao wengi wanaume. Kwa hiyo hapa alfallahun ni wengi wanaume wakulima, na ndio maana ikaunganika na waul jamaa. Na baada ya kuunganika na waul jamaa imekuwa zara'u, yani herufi ya mwisho ya kitendo ina dhamma ambayo ni ain, na ndio maana tukasema kitendo hichi hapa kinakuwa mabniyun ala dhamm kwa sababu tunaangalia herufi ya mwisho ina haraka gani. Kwa hiyo hapa ina dhamma, tunasema mabniyun ala dhamm. Halafu tunapoambiwa tutie irabu sasa kwa uchambuzi zaidi, tunasema fi'lun madhin mabniyun ala dhamm liittisalihi biwawi aljamaa, yani imekuwa mabniyun ala dhamm kwa sababu ya kuunganika na wawul jamaa, kwa sababu ya kuunganika na nini? Na wawul jamaa. Almithalu alakhar, mfano mwingine, almusafiruna wasalu mubakkiran, almusafirun wasalu mubakkiran, wasafiri wamefika mapema. Tukitizama wasalu, Hukumu yake ni kama hukumu ya zarau. Wasalu manake ni kuwasili, wasalu wamewasili, mubakiran mapema. Asili ya kitendo ni wasala, lakini baada ya kuunganishwa na wawul jamaa imekuwa wasalu. Wasalu kitendo kinawazungumzia wasafiri wengi. Kwa hiyo wasalu tunasema fi'lun madhin mabniyun ala dhamm liittisalihi biwawul jamaa. Na hii alif ambayo inaongezwa baada ya wawu, hii ni alif ambayo inawekwa tu wala haitamkwi, yani inaandikwa wala haitamkwi. Almithalu alakhar, as-sibyan raja'u ila almanzil. As-sibyan raja'u ila almanzil, watoto wamerudi nyumbani. As-sibyan ni wengi, na raja'u fi'l madhi mabniyun ala dhamm liittisalihi biwawi aljamaa. Katika hali ya pili, yubna ala sukun. Yubna ala sukun idha ittasala bitta'i almutaharrika au na ad-dalla ala alfa'ilin. Fi'l madhi inakuwa mabniyun ala sukun pindi ikiunganika na at-ta'u almutaharrika au na ad-dalla ala alfa'ilin. Kwa hiyo pindi itakapounganika na taa mutaharrika inakuwa mabniyun ala sukun, na hal kadhalika ikiunganika na na ad-dalla ala alfa'ilin. Tuanze kuichambua at-ta'u almutaharrika ni ipi? At-ta'u almutaharrika, almutaharrika maana yake ni yenye haraka, na haraka ni fatha au kasra au dhamma. Kwa hiyo kitendo cha fi'il madhi itakapounganika na taa mutaharrika, taa yenye haraka yani yenye fatha au kasra au dhamma, basi kinakuwa mabniyun ala sukun. Muhimu ta hiyo isiwe na sukun, isiwe na sukun, iwe mutaharrika, yani yenye fatha au kasra au dhamma. Na hii inaingia katika dhamairi nyingi. Kwa mfano rakibtu, rakibtu katika dhamiri ya ana, katika dhamiri ya anta, rakibta katika dhamiri ya anti, rakibti katika dhamiri ya antuma, rakibtuma katika dhamiri ya antum, rakibtum katika dhamiri ya antunna, rakibtunna. Katika hali zote hizi ambazo tumezitaja tunakuta kitendo kimeunganika na ta. Ta hiyo hatuangalii, haina umuhimu sawa ikiwa ina fatha au kasra au dhamma, wote ni sawa, almuhimu isiwe na sukun. Na pia haina umuhimu ikiwa ta hiyo itakuja peke yake au itaunganika na herufi nyingine baada yake. Kwa mfano rakibtuma imekuja ta yenye dhamma, baada yake imekuja mim na alif, au rakibtum imekuja mim yenye sukun, au rakibtunna imekuja nun yenye shadda. Na tukitizama asili ya kitendo ni rakiba, amepanda, rakiba. Kwa hiyo tunafahamu ya kwamba ta si katika asili ya kitendo bali imezidishwa, na baada ya kuzidishwa tunatizama herufi ya mwisho katika kitendo ambayo ipo kabla ya ta, ambayo ni ba, ina nini? Tunaikuta katika hali zote hizi ina sukun, na ndipo tukasema mabniyun ala sukun idha ittasala bitta'i almutaharrika. Unapoambiwa rakibtu, ukiambiwa utia i'rab, unasema rakibtu fi'lun madhin mabniyun ala sukun. Sukun iko wapi? Iko kwenye ba, kwa sababu tunatizama herufi ya mwisho ina nini. Mabniyun ala sukun liittisalihi bitta'i almutaharrika, imekuwa mabniyun ala sukun kwa sababu ya kuunganika na attaul mutaharrika. Na hal kadhalika unapoambiwa utia i'rab rakibtuma au dhahabtuma au katabtuma au jalastu, jalasti, jalasta, jalastum, zote hizi ni mfumo ule ule na i'rab ni moja. Unasema kwa mfano jalastu fi'lun madhin mabniyun ala sukun liittisalihi bitta'i almutaharrika. Katabtum fi'lun madhin mabniyun ala sukun liittisalihi bitta'i almutaharrika. Na mim iliyoko mbele ya ta, herufi yoyote ile pale itakayokuja baada ya ta, basi hiyo ni la mahalla lahu min al-i'rab, ni harf la mahalla lahu min al-i'rab, usishughulike nayo, muhimu iwepo hiyo ta tu ndo la kuzingatia. Mpenzi mtazamaji, kwa mfano tunasema rakibtu alqitara sabahan, rakibtu alqitara sabahan, rakibtu alqitara sabahan. Rakibtu fi'lun madhin kama tulivyosema, mabniyun ala sukun liittisalihi bitta'i almutaharrika. Mfano mwingine antum la'ibtum bilkura, antum la'ibtum bilkura. La'ibtum fi'lun madhin mabniyun ala sukun liittisalihi bitta'i almutaharrika, na mim ni harf la mahalla lahu min al-i'rab, hatushughuliki nayo. Antunna labistunna alhijab, labistunna alhijab, labistunna fi'lun madhin mabniyun ala sukun liittisalihi bitta'i almutaharrika, na nun yenye shadda ni harf la mahalla lahu min al-i'rab. Mpenzi mtazamaji, tuishie hapa katika halqa hii. Tutakuja kumalizia hali zilizobakia katika kipindi kinachofuata. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.